Okay. Ngoja kwanza nipige story na mzee Kimari. Ehe.
Showbiz.
Baba vipi?
Bwana, mimi niko sawa.
Uko sawa?
Habari ya wewe?
Na niko sawa. Hivi Diana ni mtoto wako wangapi?
Sasa mimi nimetimiza ile andiko la Mungu.
Eh.
Huyu watano huyu.
Watano. Ah, katika watoto wangapi?
Wako sita.
Wako sita. Kwenye wanawake wangapi na wanaume wangapi?
Huyo mrembo uliyemuona hapo ndani ni mwanangu pia.
Eh. Okay.
Anaitwa Betty.
Beti. Mhm.
Kwa hiyo wa kiume wako wanne na wa kike wako wawili.
Mm. Sawa sawa. Hivi vyuma naviona vyuma.
Vyuma simama vyuma. Eh?
Hivi hebu nipe malezi ya Diana wakati amezaliwa mpaka anakuwa mpaka anasoma kwanza. Alikuwa ni mtoto wa aina gani?
Kwanza unafahamu Lactogen?
Eh.
Lactogen unaijua?
Lactogen.
Eh.
Yale maziwa yale.
Unajua?
Eh.
Wewe ushawahi kuyatumia?
Nilikuwa nayasikia sana, nilikuwa naona watoto wananyweshwa yale maziwa ya Lactogen.
Lakini kupata bahati ya kuyaonja basi wamekulia hayo maziwa hayo.
Eh. Kwa nini? Na soya mama.
Mimi wakati huo shehe niko na jina.
Aha.
Unajua unapokuwa na jina, hapo uko mtaani, hapo umepanga, unatakiwa uonekane kama nao bosi.
Mm. Eh. Aha.
Eh?
Eh.
Nimepanga, afu huo hapo nataka huo mtaani wanijue mimi nani hapo.
Eh. Ndio.
Haya makopo yalikuwa yanapishana shehe.
Ha.
Haijaisha hili imeingia hili, haijaisha hili.
Na kipindi hicho ulikuwa unanunua shilingi ngapi?
Kwa kuwa miaka ishaenda mingi, kwa kweli kumbukumbu hazipo.
Mm. Mm.
Lakini kwamba ni kwamba yalikuwa na bei bei kidogo.
Mm.
Sasa kwa kuwa mimi nilishafanya kazi nao wazungu wazungu, ndio nikajifunzia maisha mazuri kutoka kwa hao watu weupe.
Mm. Okay.
Kwa hivyo mimi nilikuwa nanunua mchele wa kupikia watoto wangu.
Mm.
Unafahamu Morogoro Store?
Naisikia tu hiyo.
Wewe unakaa wapi wewe?
Mimi kwetu Zanzibar. Kwa Morogoro na Morogoro napajua.
Sasa lazima Morogoro Store hapo sio Morogoro ya kule.
Eh.
St. Peters hapo pajui.
Ah, St. Peter hapa.
Sasa ukipata kidogo hivi hamna Morogoro Store hapo.
Morogoro Store, yes. Eh.
Ndio mchele ulikuwa unauzwa pale. Sasa mimi sitaki nipishane na wewe Tandale. Mimi nataka naenda kununua huko.
Eh. Kweli. Yaani kwa ufupi ni walikuwa watoto wakishua.
Kwenda wakishua.
Kwa lugha rahisi.
Sasa mimi kwenda kununua mchele na wewe tugombane Manzese huko kwenye mambo nataka.
Eh. Mm. Ulikuwa hutaki mambo hayo.
Mambo sitaki.
Sawa. Hivi ulijuaje kama Diana ameanza kuwa msanii kipindi hicho? Kwa mara ya kwanza ile.
Kwa mara ya kwanza mimi kazi yangu ni dereva.
Eh. Mhm.
Alafu unajua pia mtoto unavyoendelea kuwa naye unaweza ukagundua kwamba huyu labda ana kipaji fulani hivi cha ajabu ajabu.
Mm. Mm.
Sasa huyu alizaliwa 94, 94.
Mhm. Ndio.
Nini?
96.
96.
Mhm.
Itabidi mnisamehe wakati umri unajua ushasogea sana.
Eh. Mm.
Sasa ikawaje wajua, akawa anaendelea vizuri na shule anasoma uzuri hapo.
Mm.
Mwisho wa siku akaja, niko Mtwara.
Mm.
Nilikuwa nafanya no, Mtwara kweli? Hapana, nilikuwa na kampuni moja inaitwa Wedams.
Yes.
Ilikuwa pale Vingunguti. Ile kampuni ilikuwa ni kampuni ya ujenzi.
Mhm.
Naona bwana. Mimi nikiwa kule ndio huyu alivyozaliwa yani. Bwana nikatoka zangu kule, nikaja zangu huku kuna kumuona mtoto, kuangalia hii nikaona hii chombo hichi hapa, hapa kuna hela hapa.
Mm. Ndio. Ulijua mapema.
Akajua kuna hela.
Ehe.
Unajua kuna vitu vingine sio lazima mtu akwambie, unajua eh.
Mwenyewe tu unaona.
Unajua hapa hii hela hii.
Mhm.
Basi katika kujua kama kuna hela hapa, mimi nikapambana naye nikampeleka shule ya msingi.
Mm.
Bana kukaa kule walimu si hao jamaa wa Radio Tanzania hawa wakajua kwamba kuna kifaa hapa.
Mhm.
Kuna kile kipindi fulani kilikuwa kinaitwa Haki Elimu kaka kaka kaka.
Yes, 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 yes.
Unaikumbuka kile?
Naikumbuka hiyo.
Wewe sasa hivi ulikuwa uko wapi?
Ah, ninasoma sijui darasa la kwanza huko huko eh.
Huko Kibanda Maiti huko.
Kibanda maiti. Hapo kweli unajua Zanzibar iko sehemu inaitwa Kibanda Maiti. Eh. Eh.
Basi Mimi nikiwa niko huyu bwana yuko shuleni sasa, na mimi nikawa niko safarini, maana kazi yangu si ya udereva.
Mm.
Si unafahamu sisi tulikimbia kimbia shule, lakini sasa wananilipizia.
Mm.
Sasa nikapigiwa simu. Kupigiwa simu ile misimu mikubwa ile unajua ile.
Yeah.
Kama huwezi kubeba maana ni nzito.
Yeah.
Nikapigiwa, nilipokea. Sasa halina jina nani? Bwana vipi? Shikamoo. Mimi nikasema shikamoo na wewe. Haya, vipi?
Mm.
Bwana mimi niko hapa nyumbani kwako. Haya, vipi nyumbani kwangu? Wewe nani kwanza?
Mm.
Kanitajia jina pia simjui.
Eh.
Haya, vipi bwana, mtakama nao atusaidie kwenye kipindi cha haki elimu.
Mm.
Sasa nikasema mambo ya haki elimu ndugu yangu, na shule itakuwaje? Akasema tuachie sisi.
Mm.
Tuachie sisi.
Sisi.
Basi nikamwambia sasa hivi uko na mamake hapo? Mamake yuko hapo. Mke wangu mzuri.
Mm. Anaitwa nani?
Anaitwa Anne Kimari.
Eh.
Chuma, chuma, chuma.
Chuma. Ndio maana watoto wako wote nao vyuma. Mhm.
Sio, yani sasa hivi wanaumwa umwa, lakini ukimwangalia pamoja ni mama yako wewe, unaweza kusema oh, mzee vipi tena hapo?
Mm. Eh, eh.
Kisu yani kisu.
Kisu kabisa. Mm.
Basi nikamwambia kama mama ameafiki hiyo biashara, basi aende.
Mm.
Basi akaingia kule. Kuingia kule bwana, hawa jamaa huyu mtoto siamlipia hata 100.
Mm.
Shule yake yani 100, najua wewe 100.
Mm.
Labda uniform labda. Na sikumbuki hata kama mama yake alikuwa ananunua uniform saa ngapi. Basi akaendelea na hiyo style hiyo, akaendelea kusoma, akaendelea kusoma. Mara akaja kafaulu. Mara yuko sekondari. Mimi sielewi, naona anakwenda kwenda na mimi mambo ya kuruka, nenda mkoa huu, nenda mkoa huu, nenda rudi, nenda mkoa huu, nenda rudi.
Mm.
Mwisho wa siku nasikia bwana huyu ashakuwa tena msanii.
Okay.
Niko Mtwara ndani ndani ushenzini huko.
Mm.
Naangalia angalia TV sasa kama hivi hapo hapo.
Mm.
Ai, taribu yangu ananiambia mzee, mbona wewe kama mtoto wako? Kweli mbona Diana huyu vipi?
Ehe.
Kanyoa uzi, kapiga nyumbani huko. Mbona nimeona kama mtoto yuko huku vipi?
Eh.
Asa ndio tushaachwa hivyo. Ashatuacha tena huyu ndio pia vitu vyake.
Ashaondoka mjini.
Ashaondoka tena huko. Basi mwisho wa siku ameenda enda hivyo, ameenda enda hivyo. Basi akaanza na jina likaanza kukua kua. Na mimi sasa nikaanza kupata jina, na nikipita huku barabarani huku nanyoa kipara ili mniweke alama kwamba huyu huyu maana nikiwa na nywele nyingi nyingi nitafanana na wewe.
Baba Diana. Ndio. Eh.
Kwa hiyo nanyoa kipara ili kwamba yule mzee mwenye kipara ndio mtoto wake Diana.
Ndio. Diana. Eh.
Basi nikaendelea na hiyo staili, mambo yakaenda hivyo hivyo mazuri hivyo hivyo pole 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 pole. Huyu unavyomuona huyu
Mm.
ana shamba kuliko unavyofikiria wewe.
Ah.
Sasa mtu alisomesha mwenyewe jamani.
Ah.
Unaona simu natumia hii?
Mm. Yeye.
Hebu ishike kwanza maana
Kifaa chuma kabisa hiki. Chuma kabisa hiki.
Laini ngapi kwani hiyo?
Ah, Hebu imagine.
Angalia usije kuangusha.
Sasa kwa baba ulivyokuwa tamthilia zake ambazo ameigiza filamu zile, ipi ambayo ulikuwa uliwahi kuiangalia ukaipenda sana?
Mimi ubaya wenyewe yale mambo mimi siyajuagi.
Ehe.
Mimi nasikia kwa wao wanaozungumzia.
Mm.
Lakini kusema mimi nafuatilia hizo picha sijui.
Mm. Showbiz. Hivi haijawahi kutokea siku labda ukakasirika mpaka ukasema yani natamani hata Diana asiwe maarufu, asingekuwa maarufu au hata acha kabisa hizo kazi?
Sasa watu wenyewe wako wawili wa kike shehe wangu.
Eh.
Alafu tena uanze kuacha laana sasa asubuhi yote hii.
Mm.
Sasa wategemea nini?
Kwa ulikuwa baba mzungu kabisa.
Mimi hakuna mtoto wangu alipata shida.
Okay.
Eti Beti wewe ushapata shida rafiki yangu? Wewe ushapata shida? Hebu waambie
Beti hajawahi kupata shida. Jamani, dada yake na Diana huyo.
ulikuwa unakunywa maziwa gani? Maana siku za kukumbuka yale ya kopo alikuwa anaitwa yale.
Lactogen.
Wamekunywa maziwa mpaka wakasema sisi hatutaki tena.
Eh. Okay. Sawa. Haya, wakati anaondoka kwenda nje, anaondoka Tanzania. Ulikuwa unajua kama anaondoka Tanzania?
Unajua mimi pia huwa sipendi. Mimi kwa mfano kama sasa hivi niko hapa, lakini siku naondoka mimi pia hawezi kujua.
Mm.
Kimya kimya hiyo.
Na mimi pia nishawaambia safari zao wasipende kuaga. Unaelewa eh?
Mm.
Ina maana mimi si babake.
Mm.
Sitaji kuagwa yani.
Do.
Akifika huko baba nishaondoka, nimeshaondoka niko huku. Ah, umefika salama, hiyo ndio neno.
Kwa hiyo alikuaga ama alikupigia tu simu tayari amefika?
Alikuwa ameniambia baba nataka kusafiri wapi?
Mhm.
Kwa sio safari ya kwanza. Maana kwanza safari ya kwanza alienda Nairobi.
Mm.
Ilikuwa ni South Africa ya kwanza. Ile Nairobi ilikuwa inafuatia.
Mm.
Sababu ya kwenda alipiga simu, bwana baba niko South Africa. Nikaona
Mhm.
ishapotea.
Ashapotea.
Sasa South Africa tena mwanangu imekuwa kuwa jaya haya. Mimi sasa mimi naomba tu dua Mungu atusaidie arudi huko salama. Maana zile nchi za watu. Unaweza ukawa na begi lako umefungasha nguo zako, wenzako kama dawa.
Ndio.
Sasa mimi nikasema jamani, sasa huu mtihani huu, hiki kikombe kimwepushe mwanangu kisije kikamkuta.
Okay.
Maana hao wasije kama na tamaa kwambia una ukifikisha mzigo huu ukifika Dar es Salaam nakupa milioni, kumbe ni bomu.
Mm. Ndio.
Unaelewa? Na huwa nashukuru wanawake wananielewa.
Sawa sawa.
Unaelewa? Wananielewa. Mara tena kaja kaenda Nairobi, mara kaenda mara kipindi nilichochoka sana, kuna kipindi alifika kule, si unajua fahamu vijana tena.
Mm. Mm. Eh.
Akamgonga chupa hapo.
Ile alama yake hiyo. Ehe.
Chupa hapo. Sasa mimi kipindi hicho mimi kwenye Ukristo sipo, kwenye Uislamu sipo.
Mhm.
Nakula mvinyo. Nakula mvinyo. Sasa nakula mvinyo, wale simu ilipopigwa ikafika hapo kwa mamake. Mamake naye akaona hii isiwe tabu. Baba dia, mwanao kapiga chupa Nairobi huko. Ah, ya, ndio kanichanganya kama.
Du.
Ushaona mtu mzima analia?
Na unaamua mtu mzima akilia kuna jambo.
Unajua kulia lakini unajua.
Najua, na unaamua mtu mzima akilia kuna jambo.
Hebu jaribu kulia nione mfano wake.
Ngumu.
Ngumu.
Eh.
Basi mimi siku nililia. Bana vipi? Imekuwa hivi, imekuwa hivi, imekuwa hivi. Basi nikaomba tu Mungu amjalie apate wepesi arudi zake huku. Na alipotoka tena kule kuja huku, kile kidonda kule kikawa kama vikuja tena kuanza upya.
Mm.
Kikafumuliwa, nafikiri madaktari walikuja kumfanyia vizuri. Akafika tena kikaanza upya tena.
Du.
Akatengeneza ndio sasa ndio sababu hiyo alama haifutiki kirahisi rahisi.
Okay.
Lakini nashukuru mpaka sasa hivi wako vizuri, wanaendelea vizuri. Na mimi ninachowaombea tu yani.
Mm.
Mimi kuna kitu moja nilipenda kumwambia Diana na hata ndugu zake wengine.
Mm. Eh.
Unajua kuna kitu kama kufa. Unajua kufa?
Kufa eh.
Unajua kufa?
Kufa eh. Sikufa hivi kufariki na tunakuzika. Aha.
Sasa unajua kule kufa, labda kwa mfano kama anapoishi Diana, nauli yake sio ya kitoto.
Mm. Kabisa. Parefu. Mamilioni hapo.
Mamilioni hapo. Nikamwambia hata juzi alikuwa anakuja pale Moshi, nikamwambia Dia, unaona hiki kipande hichi hapa? Huku upande huu ni wa kwako huu, na upande huu hapa,
Mm.
ndio wa kwangu mimi. Unaona? Unaona hii hapa? Hii parking ya gari.
Mm.
Mimi na gari unajua?
Ndio, sijui.
Unaijua gari yangu? Sasa utakiwa ujue sasa.
Gari gani?
Sasa kuuliza hiyo sio kuuliza.
Ehe.
Si gari zina tairi nne?
Ndio, gari la tairi. Jina lake inaitwaje?
Na bata. Na gari moja ya kizamani zamani lakini ni magoli.
Mhm. Mm. Inaitwaje?
Inaitwa Karibu Toyota.
Karim Toyota.
Karibu.
Namba ngapi? Namba B A C.
Sasa hivi haya hii sio magari. Magari ni A mzee, A ndio magari.
A A. Hiyo sasa hivi kama M ngapi hiyo?
Magari.
Mm.
Sasa mimi nanunua magari, mimi ni showroom bwana, mimi kati na watoto, mbona mzee unikosea heshima? Mimi na watoto mzee, watoto wanaambia huyu chukua, huyu anaambia chukua simu, wewe anaambia chukua gari. Sasa nifanye hiyo gari nikaniambia huyo dadake na huyu beti.
Eh. Ehe.
Yaani wewe una watoto kike?
Mimi bado sina. Mtoto mmoja wa kiume.
Umepata hasara.
Hasara.
Wewe umepata hiyo hasara hiyo.
Kwa wa kike ndio unakuwaga magoli. Ngoja nipambane.
Yaani wa kike sasa ndio anakujengea nyumba. Wewe una nyumba?
Nyumba bado, kiwanja tu ndo ninacho.
Sasa usipangalie utakuwa ujengi.
Mm.
Usipoangalia kitakao kijengwe, mwisho wa siku utakiuza.
Eh. Eh.
Unakiuza.
Eh.
Sasa wa kike.
Mm.
Hao wa kike sasa kama hawa hapa.
Mm.
Mimi nyumba nakaa mimi, nayokaa mimi yani.
Mm. Ehe.
Nafikiri kuja kuijenga wewe, ndio msaidie na huyu bwana.
Ambayo unaishi wapi? Morogoro au Moshi hiyo?
Moshi bwana eh.
Eh. Iko Moshi sehemu gani hiyo?
Labda mimi niko Mwika.
Kwa ambao wanaishi Moshi sasa hivi wanakuangalia. Mwika.
Kutoka Himo unakata kushoto, unaingia kama kuelekea Rombo, unafika Mwika.
Mhm.
Ukinyosha hivi unaenda Kastamu ya Holili.
Mhm.
Mimi nilikuwa hapo.
Okay. Kwa baba unaishi Moshi, umekuja Dar kwa ajili ya mtoto wako.
Nimeritaya kazi.
Okay.
Huku mjini nilikuja huku mwaka 74 mwishoni ndo niliingia huku mjini.
Okay. Unaishi sehemu gani mjini?
Huku kuna sehemu moja inaitwa Uzuri Manzese hapo.
Ndio.
Ndio kwangu.
Okay.
Alafu na shamba langu liko Chalinze huku.
Chalinze. Kwa vizuri baba.
Sasa sikuwa na watoto jamani.
Basi hivi Dabeti ameolewa?
Sasa wajua mbona unanikosea heshima?
Eh.
Sasa ina maana watoto wa kike ndio mtaji shehe.
Nilijua labda pengine kuna mtu huko kwako hajaolewa, tuzungumze baada ya kamera hapa kuzima.
Yaani hata kama ingekuwa hupo level, unajua kuna level
Eh. Ah. Leo pazito. Basi hata wajukuu, hata Briana basi nitamsubiria.
eh? Abiria hawezi kumpata kwa kweli.
Asi mtoto wa kike anakuwa faster.
Kwa huyu hawezi kumpata kwa kweli.
Du, hakuna basi mtoto mjukuu mwingine ambaye tayari amekuwa kuwa.
Labda wa ukoo huo.
Mimi nataka uwe baba mkwe wangu kabisa yani.
Nasema labda wa ukoo huo.
Eh.
Sasa hii simu kwa mfano ulioshika unajua shilingi ngapi kwa mfano?
Hii ni shilingi ngapi?
Sasa jamani wewe unakaa mjanja, hii simu kuja kama shilingi ngapi hapo?
Ah, hii iPhone ngapi? iPhone gani inaitwa?
Hii 11 hiyo.
11.
12.
Mhm. Ni kama milioni ngapi sasa hivi? Eh.
Yaani kwa mfano nimeishiwa sasa hivi haraka haraka ndani kuuzie wewe.
Wanakidi shilingi ngapi sasa hivi? Mm. Eh.
Ngapi? Hii hapa shehe ni maana sita wajua?
Hapa.
Unajua eh? Je, nenda kaangalia sasa hii simu hiyo shilingi ngapi? Hii shehe, huu mtaji huu.
Uko oh, kweli kiwanja kabisa hicho.
Huu mshahara wako wa miezi 10 huu.
Kwa kweli kabisa. Dabeti basi nataka niongee na wewe pia. Njoo. Ehe.